Story number 2 kubwa kuliko kutoka pande za Bongo, MC Pilipili. Huyu ni mchekeshaji lakini pia ni MCs wa sherehe mbalimbali zikiwemo harusi na vitu kibao. Piga story na E News, amesema kwamba nao wameamua kumrudia Mungu, kuhubiri neno la Mungu kutokana na kwamba kuna watu, yes, kutokana na umaarufu wake wameamua kuingia kwenye ku MC, wengine wameamua kuchekesha. Amen. So kutokana na umaarufu ambao umepata, ameamua utumie kuhubiri neno la Mungu, yes, na kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wakiwemo wazee, watoto pamoja na watu kibao ambao haswa wale ni wagonjwa. Anapiga story zaidi na E News ya East Africa TV, MC Pilipili.
Currently nafikiri muda umefika. Nafikiri muda umefika na wakati umefika wa mimi kusimama kama mtumishi wa Mungu na kugusa na kubadilisha maisha ya watu wengine katika namna ya tofauti, ambao mimi nafikiri kwa sisi wasanii maarufu ambao tuna watu wengi wanatufuata, tuna nafasi ya kipekee ya kugusa maisha ya watu. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa ma MC kwa sababu ya kwangu. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa ma stand up comedian kwa sababu ya kwangu. Na ndio maana ninaona ya kwamba ninapojitolea kuwasaidia watu wengine, na ninapo dedicate maisha yangu kusaidia watu wengine wanaoishi katika mazingira magumu, walio wagonjwa, ama pia kila ninapopata nafasi ya kuongea na kuongea kuhusiana na vitu ambavyo Mungu vinamgusa au watu jinsi wanavyoweza kujifunza, naona kwamba watu wakinifuata kwa ajili ya jambo hilo pia tutapata baraka ya kipekee kwa Mungu.
Sasa hivi kwa nini pia dini au kama wewe unavyosema kwamba kusaidia watu ambao wako kwenye mazingira magumu imekuwa ni moja kati ya vitu vyako ambavyo umeviongeza kwenye yale majukumu ambayo ulikuwa nayo? Ni kwamba kuna kipato unapata kupitia kule ama umeona ufute dhambi zako kupitia huko?
Sasa viziwi sasa.
Labda huko nyuma mambo yalikuwa mengi.
Hapana. Hapana, lakini nachokisemea kikubwa
Sababu ya kuongeza hili jukumu ni nini?
na kulifanya sana. Kwanza kuna sababu mbili kubwa. Sababu mbili kubwa za msingi. Kwanza, hivi ninavyofanya ndivyo nilivyokuwa zamani. Yes, ndivyo nilivyokuwa zamani, lakini kabla ya kuwa maarufu.
Kabla ya kuwa maarufu ama?
Yes, kabla ya kuwa maarufu, na picha zipo, video zipo. Nimeshaenda kusaidia kijiji kimoja inaitwa Kigwe, walipata mafuriko, nilienda kuwasaidia. Nilikuwa na watoto ambao nilikuwa ninawasomesha ambao sasa hivi wameshamaliza, walikuwa ni maalbino wa pale Dodoma, sehemu inaitwa Kikuyu. Nilienda kuiona familia moja ambayo ilikuwa ipo pale Swaswa na kuwapa vitu. Na hata hapa nilipo kufika Dar es Salaam nimeshawahi kwenda kwenye kituo kimoja kipo Kinondoni pale na kusaidia baadhi ya vitu, isipokuwa sikuwa nafanya kama kwa nguvu kama nilivyokuwa nafanya zamani. Mara nyingi katika maisha yetu tunajifunza kufanya vitu ambavyo watu tofauti tofauti wanavisema. Na moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa na mama yangu kabla ya kifo chake ilikuwa ni mambo mawili makubwa ambayo alikazia. Siku ya harusi yangu mimi alipoitwa na kuongea, ambayo ipo YouTube, moja kati ya vitu ambavyo alizungumza, kitu kimoja alisema, mwanangu, Mungu akikuita kwenda kuhubiri Injili na kuwa mtumishi wa Mungu, ninaomba uende wewe na mke wako Philomena, muwe huru kuitikia huo wito na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo mama aliniachia. Lakini mwaka mmoja kabla ya kifo chake aliniandikia barua, ambayo katika hiyo barua alinikumbusha vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya zamani, kwamba mwanangu, umegusa moyo wangu, lakini pia umegusa moyo wa Mungu. Ulikuwa unawasaidia. Akanikumbusha mwaka 2004 na amini na tatu, wakati sisi tunakaa Uzunguni, sema inaitwa Uzunguni Dodoma, mama yangu alikuwa ananipikia chai asubuhi saa 12. Nikisha kunywa ile chai ninatembea ninaenda General Hospital kwenye hospitali ya mkoa kama Muhimbili. Nikienda kwenye hiyo hospitali ya mkoa ninaanza kuombea watu na kuwapa machungwa na kuwasaidia kama elfu kumi kumi. I mean kwenye 10,000 nasaidia 1,000, 2,000, afu nawapa na machungwa, afu nawaombea, afu nawahubiria, nawaambia habari za Yesu Kristo. Kipindi hicho nilikuwa niko form 3 kwenye shule ya Dodoma Sekondari. Yes, na nilikuwa nafanya hivyo. So kipindi hicho nilikuwa ni kiongozi wa UKWATA, nahubiri shuleni pia, na nilikuwa nahudumia wagonjwa katika hospitali ya mkoa.
Sawa. Sasa mimi ninachotaka kufahamu ni kwamba kwa sasa hivi kwa nini umeamua sasa uweke wazi, uweke public, uonyeshe kwamba anasaidia kama ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako?
Huu ni wakati ambao umefika sasa. Ni
Mungu amekuijia. Mungu amekutokea.
mfano
Yaani amekutokeaje Mungu? Hebu tuanze hapo kwenye ya.
sawa, wewe una mtoto mmoja. Alipokuwa na miezi mitatu uliweza kujifungua?
Unaweza.
Miezi mitatu.
Miezi 3 mtoto kwa hiyo ikifika miezi 9 unakuwa umefika wakati sasa.
Huwezi kujifungua.
Na wakati ule ukishafika, hata kama ikiwa taa zitazimwa, hata ikiwa ni kwamba itakuwa ni usiku, lakini miezi ikishafika 9 ni lazima utazaa
Hakuna faida ambayo MC anaipata huku alipojiingiza kwenye kuhudumia, kusaidia na kufanya chochote.
na kuhubiri. Mimi hivi mara nyingi sisi tunavyofanya faida tunazisubiri kwa Mungu. Yes, lakini mimi kitu kikubwa ambacho kilifanya ndivyo nilivyokuwa kabla, lakini pia ilikuwa ni maneno ya mwisho ya mama yangu.
Kwa hiyo wanaohisi kwamba kuna gap la hela umeliona kule, wajue hakuna mkwanja unaoingia kupitia hiyo njia.
Shangaa kuna gap gani la hela? Watu wangekuwa wengi kule.
Yaani unakusanya sadaka.
Watu ni wachache kule.
Hawajagundua njia za kupita.
Ndio waende sasa kule. Waende, yani kama kuna hela waende.
Sawa, lakini pia kitu ambacho tunataka kufahamu ni kwamba tunaona kwamba mostly ya watu ambao unawasaidia walioko kwenye matatizo, watu wengi wana comment chini kwamba unaposti picha kavu sana ambazo wengine mpaka zinawaogopesha. Ni kwa nini unaziweka vile direct?
Zinakuwa nani?
Yaani hujaziwekea effect kidogo ya.
Zita, okay, kuzipunguza kidogo. Sawa, nitafanya hivyo. Nitachukua kama shauri mzuri na nitafanya hivyo.
Hukuwa unaliona hilo tatizo.
Ya, no, sikuwa najua kabla, lakini napata na support nzuri sana ya ustawi wa jamii.
Hii huduma tunaitoa kama nani sasa? Kama MC Pilipili, kama mchungaji ama kama NGOs, unataka kuanzisha NGOs yako?
Hapana, hii sasa hii ni huduma ambayo ni moyo wa kanisa. Yes, huu ni moyo wa kanisa.
Moyo wako umeamua kugusa kwenye magonjwa,
Yes, sio tu magonjwa.
watu wenye matatizo,
Mimi nimededicate maisha yangu. Yaani mimi nimededicate maisha yangu kusaidia watu wanaoishi
mazingira magumu.
yes, mazingira magumu, wagonjwa, wazee, wanawake na watoto.
Mpaka sasa hivi una uwezo wa kupokea watu wangapi ambao unaweza ukawasaidia?
Kwenye kuwachukua na kuwapeleka.
Kwa sababu hao watu ni wengi tunajua Tanzania na wewe na yes.
Yes, wako wengi, wako wengi.
Wewe sasa hivi ni wangapi ambao una uwezo wa kuamudu na kuwasaidia?
Sijui, lakini sasa hivi tunao watano ambao tunahudumia. Tuna binti mmoja ambaye alibakwa na kulawitiwa ambaye pia tunamhudumia, yuko hospitali pale Dar es Salaam. Tuna mtoto huyo pia ambaye ana
Kuna yule mama, plani yako ni wangapi?
na mama na yo. No, sisi tunaendelea kufanya. Yaani yule mimi kila nikimaliza mgonjwa nachukua mwingine.
Mpaka akipona mmoja unaongeza mwingine.
Hapana, yani huyu anaendelea, akiendelea tunaenda tunamchukua mwingine, tunamhudumia. Kwa hivyo tunaenda nao. Sisi tupo kwa sababu unajua Mungu ana watu. Na mara nyingi mimi sina pesa yoyote ya kumsaidia mtu yoyote. Na ndio maana kila ninapompata mtu ninawaambia wananchi. Umeona, wananchi ndio ambao wanaguswa, wanafanya.
Sawa, tunajua maneno ya Bwana pia yako ndani mwako. Sasa ni kwa sasa hivi ni kanisa lako una plan la kufungua la kwako binafsi ama lile? Mara nyingi tunakuona na Masanja, kwa hiyo lile kanisa ndo mnalitumia, una mpango wa la kwako au kuna mahali ambapo tunampata MC sasa kama mchungaji? Lakini hapa
No, mimi currently nina huduma tu ambayo tunakusanyika na yuko Mbezi Beach Africa.
wapi unaifanyia? Yaani una ofisi yako hapo?
Mbezi Beach Africana. Pale tunakutana tunafanya ibada na hata tutakuwa na kongamano kubwa sana siku ya Jumapili hii.
Hapo wewe unaenda kama mchungaji sasa,
Hapo hapo, mwalimu wa neno. Mwalimu wa neno la Mungu.
kama mwalimu wa neno.
Mwalimu wa neno la Mungu. Unajua mimi vitu
Unapokuwa hapo UMC unakuwa pembeni, uchekeshaji unakuwa pembeni.
No, uchekeshaji unakuwepo. Unajua uchekeshaji mimi it's who I am, yani ndio jinsi nilivyo yani. Yes, kwa hivyo I preach na hapa kitu inaitwa gospel and comedy. Yes, unajua mimi vitu vitatu nafanya sana na nimededicate maisha yangu, yani kuhubiri neno la Mungu nimefanya muda mrefu na muda mwingi, alafu kufanya comedy na hiyo kufanya UMC.
Sawa. Kwa sasa hivi tukuongezee jina gani sasa? MC tunalo na comedian tunalo, ili sasa la upreach tukuiteje? Jina gani unalitumia huko?
Mwalimu 70, 70, yeah, 70. Hilo jina la 70 nilikuwa nalitumia.
Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili bwana.
Mtumishi, mtumishi.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.